Kwa nini kila siku nakueleza kitu kimoja unataka kunielewa? Hebu kuwa na huruma basi. Sawa napata hela lakini bwana unanieleza. Hivi kabisa na usmart wangu wewe tena natoka na kishipa changu hiki kweli jamani.
Eh, vipi kaka?
Kama kawaida.
Safi, kwema.
Fresh vipi?
Niambie. Eh, vipi? Mwanangu umepotea kinoma yani.
Nimepotea wapi? Nipo ndugu yangu. Maisha tu haya.
Ah, aisee, yani mwanangu hapa nilikuwa nakuja kwako.
Au ulikuwa unakuja kwangu?
Yaani nilikuwa nakuja kwako, mguu unavyoona nilikuwa nakuja kwako. Yaani mke wangu mimi yani ni kama gogo likitulia limetulia namna hii. Yaani unapata tabu kulipindua pindua mara uliweke hivi mara uliweke hivi, yani ndio shida iko hapo.
Kweli unapata tabu.
Hivi mke wako
Kama mke wako anasumbua, amia upande wa pili.
Upande wa pili?
Eh.
Sasa upande wa pili vipi sasa? Ni mbona nichanganya?
Si mambo yetu ya Kiswahili.
Mambo ya Kiswahili vipi wewe? Unataka niuponze?
Ndugu yangu wewe kama sio Kiswahili.
Hiyo mimi Mswahili lakini sasa katika hapo upande wa pili hapo upande wa pili unamaanisha nini?
Basi ngoja niongee Kiswahili sasa. Niende kwa basi. Umeona? Mpaka sasa hivi katulia. Wewe naye kutulia bwana. Wewe vipi? Unamshikaje ndevu mtoto kama mwenzie?
Kaka. Vipi kaka unaongea na nani tena?
Hamna, unajua mambo yananijia tu kichwani.
Yanakujia?
Yananijia tu kichwani. Unajua yaani siko sawa mimi mwenyewe. Unajua japokuwa naenda lakini siko sawa. Na mimi ukihamia upande wa pili, ani wako hata kusumbua.
Ani wangu akisumbua je itakuwaje?
Ani wako nini nasikia vizuri. Wewe. Mambo gani unafanya hayo? Ushaanza mambo ya kijinga nini sisi? Bwana ndugu yangu, hebu acha mimi niende. Kuna vitu vinanijia kichwani vinanichanganya kweli yani.
Bora kaka nenda kapumzike.
Baadaye, baadaye.
Kapumzike.
Baadaye tasomana.
Haya poa poa, haina shida.
Wewe nini? Wewe umesikia honi? Wewe ndio umesababisha afu unalibonyeza bonyeza. Mimi nitakupiga ujue.
Yaani pesa hii kweli inatuchanganya watu akili. Anaongea peke yake.